Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Enda ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu unawaambia kwamba hiyo bwana ni sunna ya Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo mengi ambayo yalitokea zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na muujiza wa dua, ndugu zangu katika imani. Na tukaona katika kipindi kilichotangulia namna gani yule bwana ameacha kufuata kauli ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akafikwa na matatizo. Ile dua aliyoiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza wake ukawa ni mkubwa. Yule jamaa ambaye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ale kwa kutumia mkono wake wa kulia, mkono wake wa kuume, yeye akamwambia Mtume, mimi siwezi bana kutumia huyu mkono wa kuume. Mkono ni mzima, unafanya kazi, una nguvu. Alafu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba eti hawezi, mimi nimeshazoea tu huyu mkono huu wa kushoto huyu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiki kitendo kikamuudhi ndugu zangu katika imani, akamwombea dua mbaya. Kwa sababu gani? Anamdharau mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwalimu ambaye anapokuambia ufanye kitu, kile kitu kina maslahi na wewe. Akaacha kutumia mkono wake wa kuume, akatumia mkono wake ule ule wa kushoto. Sasa ule mkono ukapooza, ule mkono ukawa na kiharusi, ule mkono ukawa na shalal, haukuweza tena kufanya kazi, ndugu zangu katika imani. Yaani hawezi tena kunyanyua kitu au kushika kitu. Kwa muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mambo ya kuasi maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafikio yake ni mabaya. Mafikio yake ni mabaya, ndugu zangu katika imani. Afadhali mtu uache kufanya, lakini usipingi, usileti hoja, usitetei kitu ambacho unaona ni haki. Ndugu zangu katika imani, kuna mtihani, baadhi ya Waislamu wengi wananyoa ndevu. Wananyoa ndevu wengi miongoni mwa Waislamu. Kila siku akiamka asubuhi, basi ni kuchukua wembe, anapitisha, anaondoa zote, aachi hata moja, hata moja. Anasema hata ile moja ya dawa haipo. Ukishika kabisa unasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu unawaambia kwamba hiyo wana ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ondoka huko, kuweka mauchafu. La ilaha illa Allah. Yani ndevu Baadhi ya watu wanasema eti ni uchafu kuacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti ni uchafu. Ukimwambia huyu ni uchafu, si kwamba unamwambia huyu, hapana. Ule uchafu unarudi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume kazi yake ni kufundisha watu uchafu, kwamba aliwaambia watu wafuge ndevu, watu waache uchafu. Astaghfirullah. Maneno mazito haya ndugu zangu katika imani. Ikiwa wewe una mtihani wa kunyoa ndevu, afadhali uache kutetea eti, usiseme eti ni uchafu. Ndugu zangu katika imani, hili ni neno kubwa, neno kubwa ndugu zangu katika imani, kusema eti mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unasema eti ni uchafu. Ndevu unasema eti ni uchafu kuweka madevu. Nitakiwa mtu anyoe bana, awe safi, ajifananishe na makafiri. Muislamu sifikie hivyo ndugu zangu katika imani. Baadhi ya Waislamu wanavaa nguo ndefu wanamume, nguo ambazo zinavuka zile fundo mbili za miguu. Zikishavuka inakuwa ni makosa, ni makosa na ni moja miongoni mwa madhambi makubwa ndugu zangu katika imani. Angalia katika kitabu Al-Kabair cha Al-Imamu Shamsuddin Dhahabi rahimahullahu, alipokuwa akielezea madhambi makubwa makubwa, akaeleza jambo hili la isbali. Ndugu zangu katika imani, mwanamume kuvaa nguo ndefu ni moja miongoni mwa madhambi makubwa makubwa, madhambi 73 ambayo kayaeleza Al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake, ikiwemo jambo la isbali ndugu zangu katika imani, jambo la kuvaa nguo ndefu, na ni miongoni mwa sababu za watu kuingia motoni, kuvaa nguo ndefu. Sasa angalia zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bila aks, imekuwa ni kinyume. Wanamume wanavaa nguo ndefu, wanawake wanavaa nguo fupi, hali ya kuwa zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanawake walikuwa wanavaa nguo ndefu, wanamume wanavaa nguo fupi. Zama tulizonazo wanamume wanavaa nguo ndefu, wanawake wanavaa nguo fupi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imekuwa ni msiba ndugu zangu katika imani. Wanamume wanajifananisha na wanawake, ni hatari ndugu zangu katika imani. Imefikia zama tulizonazo, mwanamke anatoka nyumbani kwake amevaa jinzi, Muislam piga jinzi, mwingine anapiga na mkanda nje. La ilaha illallah. Ukiuliza yule nani, yule ni Fatuma, yule ni Mariam, yule ni Aisha, yule ni Rukia, yule ni Mwajuma, yule ni Mwanahamisi, yule ni Khadija, yule ni Leila. Anapiga suruali mwanamke wa Kiislamu, mwingine anapiga mkanda nje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nywele kaziseti safi, nywele zimepandwa utafikiri ni nundu za ngamia. Ndio anatoka nyumbani kwake anaenda kazini katika hii hali. Muislamu yani watu wameshaathirika na mambo ya uzungu uzungu tu, kwambia huria, mtu awe huru bwana. Mara kwa mara kuvaa mabaibui majohojoho. Mtu anapiga suruali, wengine wanapiga pensi. Waislamu wengine hawana aibu, anatembea barabarani amevaa t-shirt lirefu, amepiga skentaiti. La ilaha illa Allah. Mwingine akavaa nguo za maajabu ajabu, matiti yote yapo nje, kifua kinaonekana. Wengine piga nguo ambazo kitovu kipo nje, kiuno chote kipo nje. Wengine wallahi anatembea barabarani mpaka nguo ya ndani inaonekana, chupi aliyovaa inaonekana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Angalia msiba ambayo baadhi ya wanawake wa Kiislamu waliofikia ndugu zangu katika imani. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, haya ni maisha ya dunia.
Haya ni maisha ya dunia mafupi. Fuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, achana na anasa za dunia. Anasa za dunia ni za muda mfupi. Hebu angalia ndugu zako wako wapi, babu zako wako wapi, bibi zako wako wapi, jirani zako wako wapi? Wote wameshatangulia mbele ya haki, wako chini ya ardhi. Kama walifanya mema wanapata starehe, na kama walifanya maovu wanapata adhabu mpaka siku ya Kiyama. Imebaki ni zamu yako tu ndugu yangu Muislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu afuate sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala asikanushi kama huyu jamaa alivyokanusha kula na mkono wa kulia, akasema mimi nataka nakula na mkono wa kushoto. Akaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya mkono wake kuto kufanya kazi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo dua, muujiza wa dua kwa kweli ni muujiza ambao ni mkubwa sana, na athari yake inakuwa ni mbaya. Ndugu zangu katika imani, angalia muujiza wa dua namna gani ulivyofanya kazi. Kuna mtoto wa Abi Lahabi. Huyu mtoto wa Abi Lahabi alikuwa anaitwa Utba, Utba ibn Abi Lahabi. Huyu Utba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuudhi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sana katika mji wa Makka. Maudhi mbalimbali anafanyiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bas, jamaa anakatazwa, acha kuniudhi. Wapi jamaa? Masikio yake ameweka pamba, kaweka mawe, kaziba. Yeye anaendelea na muudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama usiku na mchana. Baadaye nini? Mwisho wake nini? Huyu anafaa kufanyiwa nini? Ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumshtakia Allah tabaraka wa Taala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwombea dua, akamwombea dua mbaya ndugu zangu katika imani, akasema Allahumma sallitu alaihi kalba min kilabik. Bas, mstari mmoja tu wa dua, Allahumma sallitu alaihi kalba min kilabik. E Mwenyezi Mungu, mtumie askari mbwa miongoni mwa mbwa zako Mwenyezi Mungu, ndio zije zimshambulie huyu jamaa. Bas, huyu jamaa wakafunga safari kutoka Maka wanaelekea Sham, wanaenda kufanya biashara. Wako sehemu wamepumzika, wanaona simba inakuja. Ile simba ikamchukua Utba ibn Abi Talib, ikampeleka ikamtafuna tafuna. Kwa muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba inna kafainaka almustahziin, wale ambao wanakuletea mzaha, wale ambao wanakudharau ya Rasulallah, tuachie sisi. Mwenyezi Mungu anachukua dhamana kwa wote ambao watakaomfanyia maudhi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ikiwa yupo hai mpaka baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Watu ambao hawatofuata sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu ambao watakaomdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, watakaomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallama, watakaomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama, watapambana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kabla ya siku ya Kiyama. Denmark, watu ambao walichora makatuni ya kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Na wote ambao wanaendelea kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kila aina ya maudhi, Mwenyezi Mungu atawaletea misukosuko katika nchi yao mpaka waachane na hiyo hali, warejee kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, Utba faakalahu al-asad, akaliwa na mbwa. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa akimuudhi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kwa sababu aliombewa dua na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ni tahadhari na ni onyo kwa mtu yoyote ambaye atakayefanya tanakus, atakayempunguzia haki, ambaye hatomheshimu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambaye akipinga sunna zake, ambaye akitukana mwenendo wake sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtumia jundo min jundi, atamtumia askari miongoni mwa askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana matatizo. Mtu ambaye anasema ya kwamba ndevu eti ni uchafu au toeni uchafu, hata baadhi ya wanafiki, hata baadhi ya makafiri, ndugu zangu katika imani, wana hiyo tabia eti akiona Muislamu amefuga ndevu eti toeni mauchafu uchafu yenu hapa. Anasema sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni uchafu. Tahadhari wewe kafiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuadhibu, atakuja kukupa mtihani ambao utatembea ulimwengu mzima hutopata mtu wa kukutibu, kwa sababu ya neno moja tu ambalo umelisema kuhusiana na mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na misukosuko kama hii inawakuta baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma katika shule za kikafiri, wanasoma katika shule za sekula, shule za kizungu. Muislamu wa kiume akiacha ndevu tu basi, mara anaitwa ofisini, mara anaitwa na mkuu wa shule, mara anaitwa na mwalimu mkuu, mara anaandikiwa barua kwamba hapana, shule yetu haitaki mandevu mandevu, mambo ya uchafu uchafu hatutaki. La haula wala quwwata illa billah. Ndevu zimewafanya nini? Ndevu na mambo ya kusoma kuna uhusiano gani? Ndevu na mambo ya kusoma ni vitu viwili tofauti. Eti sasa ikiwa wewe ambaye si Muislamu umenyoa ndevu, nyoa. Huyo ambaye ni Muislamu akiacha ndevu, muache na ndevu zake, zinakuudhi nini hizi ndevu? Mpaka unamuita ofisini unamwambia kama hatonyoa hizo ndevu atachishwa shule. Kuna nini? Chuki binafsi. Ndugu zangu katika imani, miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mingi mno, ndugu zangu katika imani. Tuangalie aina nyingine za miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwangalie Saifullahi almaslul, upanga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulio mkali. Hili ndugu zangu katika imani ni jina au ni lakabu ambayo alipewa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda. Angalia katika baraka ya vitu na muujiza wa vitu vya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, namna ambavyo vinafanya kazi mtume yuko hai na baada ya kufa kwake. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda alikuwa akienda kupigana vita, alikuwa anavaa ile kofia ile ya vitani ya chuma, halafu hapa mbele anaweka shaarati min shaarati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Hapa mbele ya kofia anaweka nywele, baadhi nywele za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambazo alipata Khalid ibn al-Walid. Akaenda kupigana vita, nusra inapatikana kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, masahaba walikuwa wanafanya tabarruk, wanatafuta baraka katika vitu katika athari za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo ni Waislamu wote dunia nzima wamekubaliana ya kwamba inafaa mtu kutafuta baraka katika vitu vya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul anachukua nywele za Mtume anaziweka hapa mbele, anavaa ile kofia, anaenda kupigana vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta nusra. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo Khalid bin Walid radhiallahu anhu alikuwa anapata ushindi kila anapotumwa na maswahaba. Khalid bin Walid akitumwa jeshi fulani linaelekea sehemu fulani, kiongozi ni Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu, nusra inapatikana kwa sababu ya zile nywele za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Allahu akbar, kila vita ambayo alikuwa akienda kupigana Khalid, nusra inapatikana. Kila sehemu akienda kupigana, ushindi unapatikana Waislamu. Mpaka Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu amefungua Misri. Ndugu zake katika imani, Misri ilikuwa ni mji wa kikafiri. Masahaba wanavuka mto wa Nil wanaingia Misri, wanaugomboa mji wa Misri, unakuwa ni mji wa tauhidi, wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tahta qiyadat Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Kiongozi ni Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Mpaka zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, ikabidi akamuondoa ndugu zake katika imani, katika uongozi. Akasema hapana. Ili nini? Ili baadhi ya Waislamu wasije wakaitikadi itikadi mbaya kwa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Angalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hii ni ilham ambayo anapewa na Mwenyezi Mungu ya kwamba kila sehemu anapokwenda Khalid ushindi unapatikana, kila akienda Khalid ushindi unapatikana, kila akienda Khalid ushindi unapatikana. Fathu Misri kule Sham kule Bait al-Maqdis zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ushindi unapatikana. Wapi ushindi unapatikana? Ikabidi sasa akamuondoa, akawa tena sio kiongozi. Ili nini? Ili watu wasio na itikadi mbaya kwa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu warda. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, zile shaarati, zile nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anazipatia nusra, ndugu zangu katika imani. Na katika Hajjatul Wadaa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya hija, imefika ile siku ya kunyolewa, Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuita kinyozi wake Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu arda. Anaanza kumnyoa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaanza kumnyoa upande wa kulia. Na hii ni sunna kwa vinyozi wa Islamu. Unapoanza kunyoa basi anza kunyoa upande wa kulia. Utapomaliza upande wa kulia, halafu ndio uje unyoe upande wa kushoto, kama alivyokuwa akifanyiwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika ile Hajjatul Wadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamwambia Abu Talha al-Ansari ambaye alikuwa anamnyoa zile nywele azigawe kwa watu. Kuna ambaye alikuwa anapata nywele moja, wengine wanapata nywele mbili, wengine wanapata nywele tatu. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu zile nywele zake ndo alikuwa anaziweka. Kenda kupigana vita anaziweka kwenye kofia, alafu anaenda kupigana vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku shahada, anawaruzuku nusra, wanapata ushindi ndugu zangu katika imani. Vile vile joho la mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtu akiumwa, mtu ameshikwa na homa, mtu ameshikwa na malaria, wanachukua lile joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaliweka kwenye maji. Wanapoliweka kwenye maji, halafu wanaliondoa lile joho, yale maji mtu anaoga. Akioga tu yale matatizo yameisha.
Mtu kichwa kinagonga, anachukuliwa nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinawekwa kwenye yale maji, kwenye kikombe, yale maji mtu anakunywa, kichwa kinakata. Hii ni miongoni mwa miujiza ya vitu vya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanatafuta baraka au wanapata baraka katika vitu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko hai au hata kama akiwa ameshakufa sallallahu alaihi wasallam. Tuliona katika miujiza iliyotangulia baadhi ya masahaba ambao katika vita wanakatika mkono, inabaki ni ngozi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mkono anaurudisha, alafu anatemea mate, ule mkono unarudi kwa kawaida. Muujiza wa mate ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mingi sana ndugu zangu katika imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa mitume ambao miujiza yao ni mingi mno kuliko mitume wote waliotangulia. Ana miujiza mingi sana Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Daiti watu wakianza kuihesabu mmoja baada ya mwingine ni kwamba hawawezi wakafika mwisho ndugu zangu katika imani. Ni mingi sana kabisa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kinachokuja tutaendelea vile vile kukumbushana miujiza mingine ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nasema ya kwamba subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.